Aha, ndio naondoka hapa ubalozini kwa uzuri kabisa. Fungua mlango hapa, naaga kwa uzuri. Aha, mpaka wakati mwingine, ubalozi wa Tanzania hapa nchini Ujerumani. Basi mi naondoka kiguu na njia nikaendelee na shughuli nyingine, na kilichonileta hapa tumezungumza mambo mazuri na Mheshimiwa Msharafu balozi, tumezungumza naye mambo ya kutosha, Dr. Posi, na kwa kweli nimefurahi. Ni watu wakarimu sana hawa, ni watu wakarimu sana. Mapokezi pale nimepokelewa na mwanamama la kwa bashasha, kwa tabasamu taanusi. Yaani unamtazama mtu hivi unaona kabisa huyu amejawa hasanati, matendo mazuri, ni mtu mkarimu sana. Ukifika unajua lo, kweli umefika nyumbani. Alafu si nikapata sharubati, nikapata sharubati ya zabibu pale alafu na udoho udoho, kulikuwa kuna karanga pale. Lo, tuko tunazungumza Mswahili pale, napata sharubati ya zabibu balozini pale. Kwa hiyo mimi nimeshakunywa, nimeshapata sharubati ya udoho udoho katika ubalozi wetu hapo Ujerumani. Kwa hiyo sasa kiguu na njia, aha, ameshapata baraka hapa, basi naendelea mbele. Kwa hiyo kama na wewe uko Ujerumani usiache kufika ubalozini. Ehe, kwa sababu gani? Kataa kwao mtumwa, mwenda kwao si mtoro. Hii ndiyo mitaa karibu na ubalozi na ubalozini. Kwa hiyo enda kaonane na viongozi wetu pale, salimiane, na kama haujajiunga na UTU basi ujiunge na UTU, yaani Umoja wa Watanzania Waishio Ujerumani. Ehe, basi langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu.